Na mtazamaji, tukiingia kwenye taarifa tofauti na hiyo ni kwamba fuo zimesalia bila watu, vibanda vya biashara na maeneo ya kujivinjari yakawa mahame wakati huu wa sherehe za Pasaka katika kaunti ya Mombasa. Mji wa Mombasa ambao huwa ndicho kitovu cha sherehe za Pasaka ulishuhudia shughuli haba mno kutokana na masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 yaliyotolewa na serikali.
Kama ilivyo ada, wakazi Mombasa wanafahamika kujifurahisha wakati wa misimu ya sherehe. Sherehe za Pasaka ni moja ya sherehe hizo. Hata hivyo, athari za masharti ya kuzuia msambao wa COVID-19 ambayo yameweka vikwazo vya usafiri katika kaunti tano, miongoni mwao Nairobi, yamewalazimu wakazi hapa kuvumilia angalau kwa sasa. Kituo cha Mama Ngina Waterfront ambacho ndicho kituo kikuu cha kujivinjari katika kaunti ya Mombasa kimefungwa. Upopo wa wachuuzi na upweke wakazi wengi wa kaunti ya Mombasa unaendelea kushamiri msimu huu wa Pasaka, sio tu hapa katika bustani la Mama Ngina bali vituo mbalimbali vya kujivinjari hapa katika kaunti ya Mombasa. Hali hiyo imetatiza wapenzi wa sherehe za Pasaka.
Kama ya leo tutaifanyia wapi imagine? Na tumezoea sherehe tutafanyia hapa. Leo watu hata wanatolewa nje. Mtoto analia, mtoto outing, utapeleka wapi? Na tuzae tukatoa kwa nyumba, tutadanganya kuna sweets ni nini, watu wanafurahi. Leo wanafurahi wapi?
Wangeruhusu watu waingie, mradi mtu akuwe na barakoa na ile so, ku keep social distance. Wangenyima watu raha angalau wafurahie.
Kama farasi ndio hizo wasibebi, watu wa ice cream hawauzi, watu wa maji hakuna mwenye anafanya biashara yoyote hapa. Sisi hapa tu ni kuangaliana mpaka jioni.
Nimefungua nyumba tangu korona ianze, nalalava chini na watoto wangu, nashindwa tutafanya nini? Atuonee huruma, alikuja katufungulia na tukashukuru Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka tumeathirika miaka 3, sababu mwaka wa kwanza walikuwa wanatengeneza, 2019 walikuwa wanatengeneza, tukafukuzwa nje. Mwaka wa pili nao corona ikaingia, huo ni mwaka wa pili. Mwaka wa tatu huu tena tuko bado nje. Kwa hivyo kuna wengine wetu hata wamekufa kwa sababu ya stress, kama kina Oyugi walikufa kwa sababu banda zao zilibomolewa wakawa wako nje. Kwa hivyo mwaka huu watu wanateseka sana.
Huu ni mwaka wa pili mfululizo ambapo sherehe za Pasaka zimesherehekewa kwa kiwango cha chini kutokana na janga hilo. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Juni Karisa Mbele.